Biblia nani kweli?
Kulingana vile naamini Biblia.
Eh. Vizuri, 10:11 Ibrania. Fanya haraka kijana, fanya haraka, fanya haraka. 10:11.
10:11 Waebrania 10:11 inasema, 10:11 Waebrania
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha.
inasema hivi: na kila kuhani
Ndio. Sikiliza hiyo Pius. Na kila kuhani, aha.
na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada.
Safi. Hebu mpe. Kumbe kila siku kuhani anafanya nini?
Ibada.
Kwa hivyo ibada ni kila sio Saturday na Sunday rafiki yangu, ni kila na watu wakikuona ukifanya ibada kila siku watasema umekuwa nani?
Siku. Siku. Muislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani? Eh?
Muislamu.
Saa ngapi rafiki yangu?
Kila siku.
Si ndio sasa uwe Muislamu? Yesu alikuwa Muislamu rafiki yangu. Yesu alikuwa Muislamu. Ukitaka kujua Muislamu utamjua vipi?
Kwa kuvalia kwake.
Ala, 3:11 Luka. Sikiliza hiyo basi. Sikiliza hiyo nzuri.
3:11 Luka inasema, na mwenye kanzu mbili akajibu akawaambia, na mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu anayo.
Fanya haraka kijana. Aha. Ndio. Safi. Aha. Na asiye mpe chombo. Kumbe Biblia inasema kama huna kanzu ufanye nini?
Pewe moja.
Kanzu ni gani?
Hiyo ya umelalia.
Vizuri. Kumbe naambiwa na Yesu nikiwa na mbili nikupe ngapi?
Moja.
Uko tayari kupokea?
La.
Ala, kwa hivyo unapinga nani? Si umesema Yesu akisema hutakataa.
Eh.
Yesu anasema upewe nini?
Kanzu.
Vizuri, watu wakikuona umevaa kanzu watasema ushakuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani rafiki yangu?
Muislamu.
Saa ngapi rafiki yangu? Alafu ukiona hii nguo si ya kawaida, 16:4 Lawi, sikiliza hiyo. Fanya haraka kijana.
14:6 Mambo ya Walawi inasema, 14:6 inasema hivi: Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Ndio. Fanya haraka. Aha. Ndio. Ataivaa. Safi. Safi.
atafungwa ule mshipi wa kitani, naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Ndio. Safi. Ya. Hiyo ndio kofia ya kitani hiyo amevaa hapo. Ehe.
Hayo hayo ndiyo mavazi matakatifu anayo.
Ndio. Kanzu na mpe. Kumbe ukiona mtu amevaa kanzu na kofia ya kitani amevaa nini?
Mavazi matakatifu.
Ati nini?
Mavazi matakatifu.
Kwa hivyo ukiona Muislamu amevaa kanzu na kofia inajulikana amevaa nini?
Mavazi matakatifu.
Na ndio maana yake Yesu anasema upewe nini?
Moja.
Uko tayari kupokea?
La.
Unaona unakataa Yesu rafiki yangu hadharani.
Nimekataa.
Aha, kama umkatai anasema upewe nini?
Kanzu.
Sasa uko tayari kupokea? Ama mimi najua ni wazazi wako wanakuzuia rafiki yangu.
La.
Ni kweli?
Kulingana na mimi sasa, naamini wenye wanafaa kuvalia kanzu ni wenye wameamrishwa.
Eh. Eh. Oh, kumbe Biblia imesema upewe nini?
Kanzu.
Kwa hivyo imeamurisha upewe nini?
Kanzu.
Wewe uko nayo.
La.
Kwa hivyo ufuate nini?
Biblia.
Si umesema unampenda Yesu?
Eh.
4:10, 4:10 Mathayo. Sikiliza ingine. Endelea kumpinga Yesu kijana, ndio ukuwe Mkristo mkweli. Fanya haraka.
Mathayo 4:10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia, ndipo Yesu alipomwambia, "Nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake."
Ehe. Ndio. Alipo. Ehe. Nenda. Maana. Asante. Mpe chombo.
Anayo.
Rafiki yangu.
Ya.
Kumbe Yesu anasema tusujudie nani?
Bwana Yesu.
Mpe arudie alafu utege masikio rafiki yangu. Taratibu tu.
Inasema ndipo Yesu alipomwambia, "Nenda zako Shetani, maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake."
Aha. Ndio. Aha. Safi. Ndio. Aha. Ndio. Mpe.
Anayo.
Yesu anasema tusujudie nani?
Bwana.
Ala, wewe unasujudu?
La.
Eh?
La.
Kusujudu ni kufanya nini?
Kuinama.
Nama.
Hebu nionyeshe rafiki yangu.
La.
Kwa nini hutaki kunionyesha? Ama hapa kuna uchafu? Eh?
La.
Nakuletea karatasi hii unionyeshe.
Naam.
Wewe unasujudu? Eh?
Hapana.
Unajua maana ya kusujudu?
Kumwabudu
Unajua kusujudu ndio unaabudu nani?
Yesu.
Mungu sio Yesu. Wewe unaabudu Yesu?
Tunaabudu Mungu kupitia Yesu mwanawe.
Yesu alikataa hiyo habari rafiki yangu. 15:7 Mathayo. Sikiliza nyinyi mnaitwa nani na Yesu? Hakuna kuabudu Mungu kupitia Yesu. Uabudu Mungu direct. Hakuna kuabudu Mungu kupitia Muhammad. Unaenda jehanamu rafiki yangu, unahatarisha. Abudu Mungu direct. Fanya haraka kijana.
17
15:7 Mathayo.
15:7 Mathayo inasema, enyi wanafiki,
Aha. Ndio. Kwanza wewe rafiki yangu ukiomba kupitia Yesu unaitwa mnafiki na Yesu. Aha.
enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami,
Safi. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Safi. Hii hebu mpe. Wewe unaheshimu Yesu kwa mdomo rafiki yangu?
La.
Lakini moyo wako uko mbali na Yesu. Ni kweli si kweli? Kwa sababu amesema uvae kanzu lakini hutaki kufanya nini?
Balia.
Kwa hivyo wewe moyo wako uko mbali na nani?
Ni Yesu.
Mpe chombo. Fanya haraka.
nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Aha. Safi. Yaliyo mpe.
Anayo
Kumbe ukiabudu Yesu
Mungu.
unamwabudu nini?
Mungu.
Hapo
Ukiabudu Yesu unamwabudu mwanadamu.
unamwabudu nini? Imesema nini? Mpe arudie. Usiwe mweupe sana rafiki yangu. Soma hiyo.
inasema, nao waniabudu bure.
Aha. Ndio. Mpe. Kumbe ukiabudu Yesu unamwabudu nini?
Bure.
Kwa hivyo wewe hufai unaabudu nani? Ukiabudu Yesu ni bure. Na kuabudu Mungu ndio unafaa kuabudu, na ni kumfanyia nini? Kumsujudia nani?
Mungu.
Na wewe ufanye nini?
Sisujudu.
Unajua kusujudu ni kufanya nini? Ni kufanya nini?
Hiyo kuinama.
Vipi? Nionyeshe rafiki yangu.
La.
Nionyeshe tu.
La.
Hebu mpe huyo tuangalie maana ya kusujudu ni kufanya nini. Unajua rafiki yangu, ujanja ndio tupendi. Huwezi kuwa mjanja kuliko Biblia. Nyakati wa pili 7:3. Fanya haraka.
Nyakati wa pili 7:3.
Wa pili 7:3. Nini kusujudu?
Nyakati
Kijana, angalia hapo, hiyo Biblia iko wazi tu. Yaani kama usujudu wewe umo. Yaani wewe kusujudu usujudu ufuati Yesu, kwa sababu Yesu aliamrisha usujudu. Yaani lazima usujudu ndio ufuate Yesu. Fanya haraka.
inasema, wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli,
Aha. Ulipo na uli sawa. Safi. Wakasujudu kijana Pius. Ehe.
wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni.
Safi. Wapi? Mpe chombo.
Anayo.
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Sakafuni.
Wapi?
Sakafuni.
Wewe unapeleka Allah.
La.
Kwa hivyo ufuati nani?
Mungu.
Na uabudu nani?
Yesu. Umeniambia unafaa usujudu ndio ufuate Yesu, lakini si utakuwa unafuata Yesu, lakini umeniambia unafaa kuabudu Mungu mwenyewe.
Aha. Kwa sababu Yesu alikuwa anapeleka kichwa wapi?
Chini.
Aha, akiabudu nani?
Mungu.
Na wewe ukipeleka kichwa chini waabudu Yesu, unaabudu nani?
Mungu.
Na tena Yesu anasema umwabudu Mungu, sio yeye. Si Yesu alikuwa anaomba?
Yeah.
Alikuwa anaomba nani?
Mungu.
Si unaona rafiki yangu?
Na si pia mimi sasa na
Wewe mpaka upeleke kichwa chini ndio uabudu nani?
Mungu.
Watu wakikuona ukipeleka kichwa chini watasema ushakuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka uwe nani?
Muislamu
Saa ngapi?
kila siku.
Sasa kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja, rafiki yangu. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Na ukisikia mtu ni Muislamu, yani tafsiri yake ni kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu au kumnyenyekea, sawa?
Ya.
Na si Yesu alikuwa mnyenyekevu?
Yeah.
Kwa Kiarabu alikuwa nani?
Muislamu.
Vizuri rafiki yangu.
Vizuri sana rafiki yangu.
Eh,
Sasa wewe unafaa uwe Muislamu ndio umfuate nani?
Mungu, Yesu.
Na nani? Eh.
Kwa hivyo
Eh.
mkiabudu nyinyi mnaabudu mnasema Allah, so mnasema mnamaanisha Allah ndiye Mungu wenyu.
Tumaanishi alani, tunasema hivi 17 na 110. Sikiliza maana tunasema Allah ni nani? Sikiliza, Allah ni jina ya Mungu, lakini Mungu ni sifa. Si dereva ule wa basi yako na jina yake. Eh?
Eh,
Lakini sifa yake ni gani?
udereva.
Vizuri. Sasa Mungu wako ni sifa. Mungu wako anaitwa nani? Mungu wangu anaitwa Allah. Hebu mpe huyo akuoneshe. Fanya haraka kijana.
Inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au muombeni kwa jina la Rahman.
Aha. Ndio. Kwa jina au mpe. Kumbe tuambie tuombe Mungu kwa jina.
Allah
Sasa hiyo sifa ni mu.
ni Mungu.
Sasa wewe Mungu wako anaitwa nani?
Yehova Jireh.
Wapi Jehova Jire? Alitoa wapi hiyo jina?
Alipatiwa
Na nani? Nani alimpa Mungu jina Jehova? Nani huyo?
yake ni Yesu. Mimi naabudu Yesu
Wewe ukiabudu Yesu unamwabudu bure, si ndivyo Yesu amesema? Hebu 16:25 Yohana, sikiliza hiyo kwanza. Wewe unalazimisha Yesu hapo wakati Yesu anakataa, rafiki yangu. Tena Yesu alipo, hebu mpe mic, mpe chombo huyo. Yesu akiwa duniani alikwambia baba yetu uliye wapi?
aliye mbinguni.
Baba yako na nani?
Baba yangu na Yesu aliye mbinguni,
Ako wapi? Kumbe mnaye mwafaa kumwabudu ni baba yako aliye wapi?
mbinguni.
Sio nani? Sio nani? Mpe chombo, hata ukinyamaza najua umeelewa. Fanya haraka kijana.
16
16:25.
25 kitabu cha Yohana inasema, hayo nimesema nanyi kwa mithali, saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba.
Aha. Aha. Safi. Si. Asante. Habari.
Na siku ile mtaomba kwa jina langu,
Safi. Mpe huyu kwanza. Wewe unaomba kwa jina la nani?
Yesu.
Na Yesu anasema siku hiyo mtaomba kwa jina lake, nini itatokea? Mpe huyo. Fanya haraka kijana.
na siku ile mtaomba kwa jina langu,
Na ile wewe Paulo utaomba kwa jina la Yesu, wala Yesu ni
wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba.
mpe.
Anayo
Kumbe ukiomba kwa jina la Yesu, Yesu hajakwambia atakuombea kwa nani?
Kwa Baba
Kwa hivyo unafaa uombe Baba da.
direct.
Saa kutoka saa ngapi?
Ai.
Hakuna cha kuleta madoido rafiki yangu. Yaani unaona kidandia ndagari kwa mbele utaumia rafiki yangu. Si ni kweli? Ninataka tumalize sasa. 4:23 Mathayo. Sikiliza hiyo. Hapo ndio tunajua kama unampenda Yesu ama umpendi. Fanya haraka.
4:23
Nalipia hapo ndugu yangu, mimi naona uko na swali. Huyo mwenye begi, una swali? Oh, fanya haraka.
inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Aha. Katika haki na nini? Ndiyo. Mpe.
Anayo
Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Huwa naingia kwa kila wazimu.
Hebu mpe huyo arudie. Rafiki yangu, rudia hiyo.
inasema
No me agĩkũyũ inyuĩ mwenagio nĩ aciari anyu atĩ ũithĩramu anga nĩ terrorist. Mũithĩramu kũraga mũndũ ũcio ti mũithĩramu. Nĩwaigua? Mũnengere maiki. Aciari aku makwĩraga ũithĩramu nĩkĩ?
Hajai niambia.
Wewe ukataa tu, lakini wanakuambia Uislamu ni terrorist.
Ah,
Ukiwa Muislamu ukiua mtu, wewe si Muislamu. Yaani utake usitake ndivyo hivyo. Uislamu ni amani rafiki yangu. Huwezi kuwa Muislamu na unaua watu. Mwenyezi Mungu amekataa. Na kuna Waislamu na Uislamu. Uislamu ni hiyo Qur'ani rafiki yangu. Waislamu ni sisi watu. Sisi tunaweza kosea, lakini hiyo kitabu haiwezi kosea. Fanya haraka kijana.
Inasema Mathayo 4:23, naye alipokuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao.
Aha. Ndio. Aha. Sawa. Mpe. Kumbe Yesu alikuwa anafundisha wapi?
katika masinagogi.
Unajua maana ya sinagogi?
Eh? Muoneshe rafiki yangu, Kibaki alimaliza kazi, atusomee. Fanya haraka. Wacha Biblia iseme nini maana ya sinagogi. Soma hiyo rafiki yangu, usiogope. Kibaki alimaliza kazi. Soma hiyo.
Msikiti wa Wayahudi,
Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
katika msikiti wa Mayahudi.
Vizuri. Kati ya wewe msikitini na kanisani, wewe unaingia wapi?
Kanisani,
Na Yesu?
msikitini,
Ehe, kwa hivyo ili uwe mfuasi wa Yesu lazima uanze kuingia wapi?
msikitini.
Watu wakikuona ukienda msikitini kama Yesu watasema ushakuwa nani?
Muislamu, Muislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani? Saa ngapi rafiki yangu?
Saa hii, kuanzia saa hii.
Uko tayari kuwa Muislamu? Hatukulazimishi, uko tayari? Ukikataa mimi naambia Yesu umekataa. 19:27 Luka. Sikiliza, wewe umemkataa Yesu hadharani. Yesu anasema kitu gani? Si lazima uwe Muislamu rafiki yangu, lakini tumekufikishia umemjua Yesu, uendelee kumpinga ili uendelee kuwa Mkristo mzuri. Fanya haraka.
19 20 na inasema tena wale adui zangu,
Ehe. 7. Tena tena wale adui wa Yesu kama huyu rafiki yangu Pastor Pius Moiro.
tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale,
Kama Moiro. Pastor Moiro anaambiwa aende msikitini na Yesu hataki.
walete hapa, waleteni hapa, wachinje mbele yangu.
Wafanywe nini? Wafanywe nini? Mpe huyo.
Anayo
Yesu anasema kama hutaki kumfuata ufanywe nini?
Chinjwa.
Uko tayari? Eh? Uko tayari kuchinjwa kwa sababu hutaki Yesu? Si Yesu ndiye anasema?
Eh,
10:34 Mathayo. Mimi najua shida yako yote iko kwa hiyo andiko. Kama hutaki ni sawa. Fanya haraka. 10:34.
10:34 inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuleta amani duniani.
Harakisha kijana. Aha. Ni safi.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Ndio. Bali sawa.
Kwa maana nalikuja kumfitina mtu na babaye,
Ndio. Wewe Yesu ameleta fitina kati yako na baba yako. Ehe.
na binti na mamaye,
Na binti sister yako na mama yako, Yesu ameingia katikati, ndio.
na mkwe na mkwe mtu,
Yaani hata bibi yako hapo kuna disaster Yesu akiingia. Ehe.
na adui za mtu,
Sasa kijana wewe Moiro, kwa sababu tumekuonesha Yesu umemkataa. Sasa adui zako wenye wanafanya usifuate Yesu.
na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Ndio. Maliza.
Inaendelea inasema,
Asante. Safi. Kama huyo Pius Moiro amempenda baba yake sana, ndio, na amependa watu wake sana kuliko Yesu, mpe.
apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili.
Kumbe wewe ustahili kwa nani?
kwa Yesu.
Sasa wewe ukisipostahili kwa Yesu utaenda wapi siku ya mwisho?
Tunasoma.
Wewe uko tayari kwenda jehanamu?
La.
Kama uko tayari kwenda jehanamu lazima uanze kufuata nani?
Yesu.
Na ukifuata Yesu utakuwa nani?
Muislamu.
Saa ngapi? Hata umenyoa box rafiki yangu, si ni kweli? Tumia maiki.
Eh.
Na Biblia inasema usinyoe box. Yaani wewe unapinga Yesu, umepinga Biblia, umepinga kila kitu. Lakini unaniambia kila siku tutakuwa na Yesu pale. Tembea na Yesu, amen, haleluya, amen. Ukiwa nyumbani, amen. Tembea na Yesu, amen, haleluya, amen, haleluya, amen. Ukilala unalala na nani? Na ukifanya haraka wa kwanza.
Kwa Paulo wa Korinto wa kwanza 15:18 inasema
Ehe. Inasemaje? Amesema akilala analala na Yesu, akiamka anaamka na Kristo. Fanya haraka.
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Aha. Ndio. Ndio. Kama Pius huyu amelala katika Kristo, amefanyaje?
wamepotea.
Mpe.
Anayo
Kumbe ukilala na Kristo umefanyeje?
Yeah.
Wewe uko umepotea, uko tayari kuendelea kupotea?
La.
Uislamu ni Mungu akatuumbia. Uislamu ni Mungu alituumbia. Nataka nisome hiyo aya moja tumalize. 239. Fanya haraka. 15 18. Hiyo ulikuwa huna pia wewe. Fanya haraka kijana. 239.
239 Qurani inasema sema, enyi Sema, e Muhammad,
Aha. Ndio. Ndio. Mia ngapi? 38, soma nzuri.
inasema Uislamu
Aha. Sikiliza wewe Pius, Uislamu
ni pambo la Mwenyezi Mungu
ni pambo Mwenyezi Mungu ametupambia. Aha.
alilotupambia,
Yaani ukisikia mimi ni Muislamu nimepambiwa na Mwenyezi Mungu, mimi sijatoka vuvuvu. Aha.
kuweni na nyinyi Waislamu.
Ndio mpe huyu.
Anayo
Kumbe tunaambiwa na wewe ukuwe nani?
Muislamu.
Ndio utafaulu rafiki yangu. Unasemaje? Sio lazima. Sio lazima rafiki yangu, ila ni kwa hiari yako tu uokoe nafsi yako.
Na umesema Biblia umesema ni imeandikwa ni venye tuna imeandikwa na mwanadamu, nayo Korani nayo je?
Aha. Qur'ani.
Ah,
Sikiliza 80:12. Fanya haraka kijana, tumalize. Fanya haraka. Qur'ani imeandikwa na nani? Fanya haraka.
80:12 Qurani
Ndio. Alafu nimuoneshe Biblia imeandikwa na nani, uniruhusu tukaswali. Sisi tunaswali mara 5 kwa siku. Kesho nikikuja hapa nitakuonesha yote kwa Biblia. Tena imetajwa kwa masaa yenye sisi tunaenda msikitini na Biblia inasema muende, tena hamtaki. Fanya haraka.
inasema basi kila apenda yatawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Aha. Safi. Fanya nini? Sawa.
Mawaidha haya, mawaidha haya, mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoamrishwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Qur'ani hiyo ni mawaidha rafiki yangu. Aha. Katika zilizo sawa. Ndio. Ndio. Waandishi mpe. Kumbe Qur'ani nani wameandika?
malaika.
Vizuri sana rafiki yangu. Wewe Biblia unasema waliongozwa na roho wa nani?
Mungu,
Wewe utaniambia kama ni ukweli au ni uongo. 1:25 wa Korinto wa kwanza. Fanya haraka. Fanya haraka kijana. Sikiliza dokta anasema nini.
Wakorinto
Wa kwanza 1:25. 25.
1:25.
Alafu mpe anisomee tumalize. Fanya haraka kijana. Kesho ni mapema tutakuja rafiki yangu. Mpe asome hiyo. Mpe asome hiyo. Nisomee hiyo kijana uone matatizo hapo. Soma hiyo.
kwa sababu upumbavu wa Mungu, upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Aha. Ati nini? Wanani? Wewe unasema Mungu ni mkumbavu rafiki yangu? Eh?
Biblia,
Ala, hiyo ni sasa, hiyo ni ya Mungu. Eh? Ati Mungu ana nini? Mungu ana nini?
kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu
Aha. Aha. Wa Mungu?
una nguvu zaidi ya wanadamu.
Yaani Mungu ni dhaifu rafiki yangu?
La,
Ala, kumbe hiyo andiko ni ya nini?
Biblia
Na inasema kweli, inasema uongo?
kweli.
Mungu ni mkumba? Eh? Wewe rafiki yangu wewe. Wabillahi tawfik, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kesho.